Onyesho lililopita kwenye ABAYA.
Yasiyo masuala mengi, wewe niambie pita ndani.
Mimi nakuweka tu hakika ile fresh bag saba.
Si unataka ABAYA? Mimi nakupeleka shopping leo. Au unasemaje?
Mume wangu simie ni huyo.
Endeleeni, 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 endeleeni.
We, wewe si kuziba madishi yako we.
Yaani shida ni kwamba mimi sikujua kama ningekutana na wewe kama utauza ABAYA shilingi 7,000, lakini ABAYA nalitaka, lakini mimi sina hela na shilingi 2,000 tu.
Mke wangu mpa gongo langu. Mpa. Mpa. Nayasikia yote kwa mke.
Kuna sababu za ugomvi ni sawa, ila nyingine huwa za furutuada. Kuna sababu za ugomvi ni sawa, ila nyingine huwa za furutuada. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai ABAYA taratibu ni madada. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai ABAYA taratibu ni madada. ABAYA, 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 ABAYA. Imezua balaa, watu hawaelewani. Gharama sana.
Aksam, yaani wewe amini mwanangu leo nimepata kitonga. Yaani kamseleko. Niko zangu njiani hivi nimekutana na mteja. Kutana na mteja kwanza nimeshtuka hivi. Vipi? Oya mwanangu mimi nauza ABAYA hapa. Kuliangalia. Oya. ABAYA kali kichizi. Alafu uweze amini sasa. Hiyo bei yake. Ya kutupa mwanangu. Uweze amini nikikwambia. Kwa mfano mjalia wewe kama wewe unakutana na teja kuzia ABAYA, bei gani kwa mfano?
Kwa ninavyojua mimi hapo 30,000 20,000.
30,000? Oya. Kataka 7,000 huku na huku. Nimempa 2,000 tu.
Kweli kitonga hicho. ABAYA kwa 2,000?
Uweze amini, yani yule teja, yani nimemshukuru mara kumi kumi kwa sababu sikufichi kama alivyokupanga. Mimi sina hela sasa hivi. Mwanao nimepigika. Kwa hiyo ni kama neema yani imenijia pap, hiyo chukua, nimechukua. Hapa sasa shemeji yako, mbona kishapendeza kwa ABAYA la 2,000 tu mwanangu.
Basi poa, haina shida. Ila kuna sehemu takaniwahi hapa. Kwa kuna mtu shamweka sana.
Kusamwaga ghafla mwanangu.
Anamsubiri sana, lakini shamweka. Kwa hapa nataka nimwahi, alafu baadaye tutarudi.
Poa, hamna mbaya.
Ila poa.
Hapa peke yangu nimesha kukaa.
Sasa Masika, wewe siku zote hizo unanizungusha, unanipeleka huku. Hebu kuwa na wanaume kama sisi, madoni, matajiri. Yaani ukisimamishwa na mwanaume kama mimi, sema umeokota dodo. We siku zote unanizungusha mara hivi hivi hivi. Ila sikia, mimi ninachoomba kwako wewe kitu kimoja tu, unikubalie jibu langu. Na endapo utakaponikubalia jibu langu, hivi viwaro vyako hivi utabadilika. Yaani hapo utapata sijui ABAYA, utapata hivyo vijora, yani mtaa mzima huu utapendeza wewe tu. Isitoshi, wanawake wote hapa wewe umewazidi. Yaani wewe Masika, unapopita kila chocho Masika, Masika.
Na kwa pia utapendeza. Alafu Masika, wewe sio kuvaa hivyo wewe. Yaani kijira hicho asubuhi, mchana, usiku. Huyo mwanaume wako uliokuwa naye hajui kugharamikia. Ukiwa na madoni kama sisi, mbona utapendeza tu. Na kwa pia kwa hilo.
Ushamaliza?
Kumaliza bado kwa sababu nasubiri jibu langu kutoka kwako.
Kwanza, mimi mwanamume maneno mingi simuwezi. Sawa? Mwanamume mbahili mimi naye hatupatani hata kidogo, si shetani wangu. Fanya vitendo.
Kwa hilo tu Masika, wala usiwe na shaka. Ndivyo dakika moja. Taja namba yako.
06 52 95 73.
Masika Hamisi eh?
Bila shaka.
Checking, checking.
Wewe Aksa wewe, umepigaje hapo? Hey. Hey. Huku kulala maskini kwa mkatajiri. Asante sana. Siamini, Masika mimi. Ulikuwa wapi siku zote hizo babangu? Asante.
Usijali Masika, kwetu hivyo ni vitu kidogo tu. Na endapo utakaponikubalia utapata zaidi ya hivi. Kwa hiyo jibu lipo kwako tu hapo. Na nilikwambia mwanzo, ukikutana na sisi, yani sema umeokota dodo njiani.
Sio nitakapo kukubalia, yani nishakukubalia. Kwanza we mzuri, eh? Hapa nilikuwa najidai tu, lakini toka mwanzo uliponisimamisha roho yangu ilikuwa kukubali tu. Kwanza unaona, una nywele za Kiarabu Arabu hizo, rangi yako mchuzi wa nazi, eh? Angalau watatu kizaa vitoto vinatoka vi half caste. Huna baya mpenzi. Hey, 200,000 la baya.
Sasa Masika, tunapangaje sasa? Maana mimi nishakuwezesha hapo.
Usijali. Sitari shakupa namba yangu, kwa hiyo halo halo tu.
Basi poa.
Poa, halo halo.
Yaani watoto kama hao wanaingia vitu vidogo wananasa kwenye mtego, na ingekupata utakoma mara hii.
ABAYA, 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 ABAYA,
Ukweli jinsi ulivyo ni mtu mwenye muonekano. Kama mimi nitazunguka naona nitabahatisha, lakini we ni mrembo. Serious nakwambia. Kifupi wewe mzuri. Sasa nisipoteze malengo, pointi kwamba nimekuelewa na kuhitaji. Ndio lengo la kukusimamisha hapa.
Hakika unachokiongea.
Yeah, kwa sababu Brown waga hakosei. Kwa hiyo mpaka nakusimamisha basi tayari nimeona kitu kwako, nakupenda.
Basi kwa hilo ondoa shaka, maana unavyoona jimbo liko wazi ile.
Asante Mungu. Yaani ningechelewa tunahisi ningekukosa. Kwa hiyo tunapangaje sasa, kwa sababu tumekutana hapa, sidhani kama itakuwa labda unaishi mazingira haya au vipi.
Naishi tu mitaa hapa hapa, ila sasa kuna kitu nilikuwa ana shida nacho, naomba unitekelezee kama utojali.
Ongea. Nipo Brown Sugar. Mimi ndo sukari ya warembo, wewe ongea tu sijali.
Sasa nilikuwa na shida na ABAYA na gharama yake ni kama 300,000 tu. Kwa hiyo nikilipata nitakuwa nimefurahi sana. Vipi? Mbona upo hivyo?
Hamna, na refresh mind tu, unajua hali ya hewa kidogo. Nimekuelewa kila kitu na nimekusikia.
Basi ndio hivyo.
Kuhusiana na ABAYA umepata.
Nashukuru sana.
Nitakutafuta, nitakupigia, usijali.
Sasa utanipigia namba yangu unayo wewe?
Sorry.
Jamani.
Si unajua mtoto mzuri tena kukutana na watoto wazuri kidogo. Weka tu basi, au unaweza ukanitajia tu, sio mbaya.
Leta tulikuandikia, haina shida.
Hapo.
Hii hapa utanitafuta.
Basi nitakupigia.
Haya, poa, asante.
I love you.
Sasa unajua mwanangu, swala kubwa hasa la muhimu lilokuitia hapa.
Ndio.
Mimi babako nimeingia cha kike leo.
Ha, yani Faza umeingia cha kike kujisaidia sio?
Yaani nimeporwa kila kitu.
Aya, nani sasa alokufanyia show hiyo?
Si yule mke wa Kipemba yule, si nimempelekea ABAYA.
Aya, Faza ikawa vipi? Sasa
Akanipa miadi nende.
ndio.
Si akanambia pita ndani. Ah, naingia ndani tu.
Aha.
Mumewe huyo nyuma. Sina pa kutoka, kanisimamia.
Kakusimamia mama yangu we.
Namwambia mimi mkeo aliniita huko nijimzibie masufuria. Ananiambia nimesikia kila kitu.
Haya tena ikawa vipi tena hapo ndo kimenuka hiki.
Kamwambia mkeo lete rungu. Ah, akanambia akachukua rungu mikono juu.
Ondoa mateka.
Nikanyesa mesalimu amri.
Lazima Faza hapo marungu tena.
Kapiga bamba sachi kila kitu, kachukua simu nini nini nini.
Kasanzua, kasaura saura, kachekecha chekecha vyote kapita navyo.
Akilini mwangu naambia nikipona hapa rafiki yangu nikitoka watakiona cha mtema kuni. Najua nikikutana na mwamba wangu tu tunakuja rudisha hivi.
Ndio, yanaisha yote, yanaisha.
Hapo ndo nakupa.
Uhakika mwenyewe si unaniaminia, mwenyewe unaniaminia na unafahamu sasa kama mimi ndo brigedia.
Hapo brigidi, hapo wewe ndo mkuu wa majeshi yote.
Unafahamu Faza, na hujafela sasa kunizaa mimi mwanao yani. Sasa tunafanya vipi hapo Faza hapo?
Hakuna kulaza damu.
Uhakika mwenyewe unaelewa sasa kama mimi mwenyewe ukishanifikishia taarifa kama hiyo hapo, kinachofuata nini? Kujaza timu pale, alafu mengine akaendelea. Sema unajua nini Faza? Hapo ile shondo lishatokezea au vipi? La kufanya sasa hapo tunapitia zetu skani, tunajiboost, tunajibomoa uhakika ile hivi vile ng'ari ng'ari ng'ari, tunajiboost vitu vya nini?
Unajua we ganja.
Unaelewa mwenyewe Faza, mimi mwenyewe nakuelewa eti. Sasa sikia Faza. Tukifika pale tunajiboost uhakika wewe unakuwa kama mimi steering sio?
Na tukifika hapo utajua ka babako nilikuwa nani.
Uhakika Faza.
Wewe
Usije ukapengua pembeni.
upengua hapa, mimi nakupigia kijiti, nakupigia kijiti mpaka utazimia wewe, sio mimi.
Bas umetisha.
Mambo.
Poa.
Nimekuletea mzigo wako.
Mshenzi mkubwa eh. Hivi we Majalo, mimi unanionaje? We Majalo, hivi una akili timamu? Ukiniangalia mimi hadhi yangu naweza kuvaa ABAYA hilo? Hata kuku ukimpa halitaki. Eh? Kampe mama yako basi.
Lakini babe, ile ABAYA alafu kiangalia sasa nimenunua bei ghali kweli kweli. Nimenunua shilingi 30,000 ile.
Sasa kama unajiona uwezo wako mdogo, pambana. Mimi mwanamke nahitaji kupendeza. Pambana kwa ajili ya mpenzi wako. Wewe vipi? Mbona mwanaume umelegea legea hivi? Wenzao wanahangaika wanatafuta pesa. Tafuta pesa na wewe ili upendwe.
Babe. Lakini basi hichi kidogo.
Basi inatosha. Niache niende.
ABAYA, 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 abaya.
Aksam, yaani kiukweli sasa hivi mahusiano yangu yanaumiza kichwa sana mwanangu. Hauwezi amini shemegi yako yani kanikaa na roho sana. Anataka abaya abaya. Alafu kitu ambacho kinaniumiza akili yangu sana, nimempelekea abaya la 15,000. Kalikataa. Anataka abaya la 250,000. Natolea wapi 250,000 mwanangu? Mimi tangu unazaliwa 250,000 mwanangu naiona kwenye TV tu. Hauwezi amini.
Majalo, pambana. Yaani mpaka mwanamke kakwambia hivi anataka abaya la 250,000, basi pambana. Yaani hao wanawake wanapenda vitu vizuri. Isitoshi sasa, kila mwanamke anataka awe juu kwa mwenziwe, na ukishindwa kupambana Majalo, kuna wanaume wenzako huku watakupambania.
Aksa mwanangu, mimi sitajali kwa sababu uwezo wangu mimi duni umeshia hapo. Kwa hiyo kama kuna watu wataweza kufanikisha sawa, sio mbaya, lakini kiukweli shemegi yako ananitesa sana, ananiweka na simanzi sana yani. Naumwa kwa ajili yake. Mimi nimekwambia kama mshikaji wangu, tukipata muda basi jaribu kumwambia basi mimi nampenda sana, lakini uwezo wangu sasa uruhusu kwa sasa. Basi mwambie hata nivumilie basi, kwa sababu wewe unawezana naye sana, wewe mshikaji wako sana, au huenda akakuelewa.
Sawa, mimi nipo hapa.
Aksa, yaani kiukweli sasa hivi mahusiano yangu yanaumiza kichwa sana mwanangu. Hauwezi amini shemegi yako yani kanikaa na roho sana, anataka abaya abaya. Alafu kitu ambacho kinaniumiza akili yangu sana, nimempelekea abaya la 15,000 kalikataa, anataka abaya la 250,000. Natolea wapi 250,000 mwanangu? Mimi tangu unazaliwa 250,000 mwanangu naiona kwenye TV tu. Hauwezi amini.
Majalo, pambana. Yaani mpaka mwanamke kakwambia hivi anataka abaya la 250,000, basi pambana. Yaani hao wanawake wanapenda vitu vizuri. Isitoshi sasa, kila mwanamke anataka awe juu kwa mwenziwe, na ukishindwa kupambana Majalo, kuna wanaume wenzako huku watakupambania.
Aksa mwanangu, mimi sitajali kwa sababu uwezo wangu mimi duni umeshia hapo. Kwa hiyo kama kuna watu wataweza kufanikisha sawa, sio mbaya.
Yajayo kwenye ABAYA.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masonza Muhammad almaarufu Majalo Zanzibari. Kwanza tunapenda kuwashukuru nyote mashabiki zetu ambao mmeanza kutufuatilia katika tamthilia yetu ya Ukumbusho, lakini pia katika tamthilia yetu ya ABAYA, lakini pia katika movie zetu zote ambazo zimekuwa zikiendelea katika channel ya Furaha TV. Tunapenda kusema asanteni sana na tunapenda mawazo yenu, tunapenda comment zenu. Leo tumewaandalia kitu kingine kipya baina ya Jamaica Studio na nyinyi mashabiki zetu. Tunataka mashabiki wote ambao mnatumia WhatsApp mtu check kupitia namba ambayo mnaiona hapo. Kuna group la Jamaica Studio. Hili ni kwa ajili ya mashabiki wetu wote. Tuna jambo nao mashabiki wa Jamaica Studio. So kichokufanya tutafute kupitia namba ambayo unaiona hapo, tuku add kwenye group la Jamaica Studio ili tukuhabarishe tuna kitu gani ambacho tumekuandalia. Mashabiki wote wa Jamaica Studio, tutafute WhatsApp kupitia namba ambazo unaziona hapo. Tunawapenda sana, asanteni sana.
Kuna sababu za ugomvi ni sawa, ila nyingine huwa za furutuada. Kuna sababu za ugomvi ni sawa, ila Huwa za furutu wada, mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai ABAYA taratibu ni madada. Mashaka hadi kufika kuvunja ndoa, kudai ABAYA taratibu ni madada. ABAYA, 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 ABAYA imezua balaa, watu hawaelewani. Gharama sana